Leo, si ndio? Hizi za tangu lini hizi?
Zinakaribia wiki. Acha tuseme na wewe mna Nini na
Semeni ukweli. Semeni ukweli.
Tena siku Tunafagia
Mkificha, unasikia? Kama hamtasema ukweli na hili soko likaendelea kuwa chafu, tunalifunga.
Mimi ni katibu wa soko la matunda hapa Kawajense. Hatuna maji safi na salama kwetu hapa sokoni. Nadhani hata jana tumejaribu kuiandika kwa mfumo wa memo, imekufikia mheshimiwa. Hii ni changamoto sana kwetu sisi. Lakini pia hiyo moja. Ya pili,
Hakuna maji kwa maana hakuna kabisa, mfumo wa maji haujafika hapa.
Mfumo wa maji tunao, lakini pia tuna bomba linalotoa maji. Hili bomba limekuwa changamoto. Nadhani wananchi wangu hapa wanaona bomba lipo lakini halitoi maji. Hali kadhalika kwetu hapa chooni. Chooni kama unavyoona kuna tenki kubwa lakini maji hayaji kwa wakati. Hiyo pia nayo ni kero.
La kwanza, choo kijengwe. Katafuteni bajeti ya haraka, choo kijengwe kingine chenye hadhi ya soko la matunda la Manispaa ya Mpanda. Lakini swala la pili, maji hayatoki. Nataka ndani ya masaa 24 hilo bomba mnalosema hilo halitoi maji, nataka litoe maji. Na kwa sababu nimewapa namba ya simu, masaa 24 yakipita, maana kesho kufika muda kama huu ndio masaa 24. Kama maji yatakuwa hayapo hapa, nipeni taarifa kwamba maji hayajatoka, maji hayajatoka na takataka hazijazolewa. Tunataka hili soko liwe safi kwa manufaa ya wote, manufaa ya walaji. Biashara ya chakula inahitaji usafi wa hali ya juu. Lakini swala lingine ni waombe nyewe wenyewe wafanya biashara, tunzeni hali ya usafi. Utaratibu mliowekeana huko ndani huko namna ya kufanya usafi. Usikae na uchafu hapo chini. Dampo liko hapa tu la kukusanyia. Fagia sehemu yako, ukifika asubuhi pawe pasafi. Muda wowote ukiona kuna takataka, ondoa takataka, lete hapa kwenye dampo ili wakija wazikute ziko hapa waondoe. Sehemu yetu ya soko hii iwe safi muda wote. La mwisho, chapeni kazi. Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan anahitaji watu wake waishi kwa amani kwenye mazingira mazuri na wachape kazi. Nimefurahi sana, nimekuta hapa kila mmoja yuko kazini na anachacharika na kazi zake. Nikasema niwasimamishe kwa dakika 2 niongee na nyie. Hongereni sana, chapeni kazi. Mheshimiwa Rais yuko pamoja na nyie, atahakikisha kwa kututuma sisi changamoto yoyote ile inatatuliwa na maisha yanakwenda vizuri. Samia oye! Asanteni sana, naomba mkaendelee na kazi.
Majina naitwa Getruda Wilson, ni mfanyabiashara hapa soko la matunda Katavi. Kwa kweli mkuu wa mkoa alichokifanya ni kizuri, kinafurahisha wafanyabiashara. Kwa kweli tunamshukuru sana, Mungu ambariki pia na mkuu wa wilaya. Kwa sababu ili tukio lilitokea jana, kulikuwepo kikao na mkuu wa mkoa alikuwepo. Na masuala yote yaliyoongelewa kuhusu soko la matunda hakuchelewa, imetokea leo asubuhi, ametokea katika soko letu la matunda. Amekuja ameongea na wafanyabiashara na changamoto pia zilizoongeleka ameziona na ametuhakikishia kuwa zitatimia zote, atarekebisha. Tunamshukuru sana, Mungu ambariki.